Aje watu wangu, tulisema Wakenya tukiona mahali kunaenda vibaya tutakuwa tunauliza maswali. Na kuna maswali sijaona watu wakiuliza. Nashindwa kwa nini hamuulizi hizi maswali. Let me first of all niulize story hii inahusiana na hii Litein Boys, sijui hiyo shule ilikuwa inasomewa na vijana fulani hao walichoma shule. Kulingana na mimi hiyo story si ikataani nayo, sababu ni ukweli kunaonekana kulichomwa. Lakini sijui ama ni mwalimu ama ni nani alikuwa anaongea sana, mwenye alikuwa anaongelelea story ya bus, alikuwa anasema story ya bus ati haikuguzwa hiyo bus fulani ilikuwa imefungiwa hapo na grill, akasema hiyo haikuguzwa, lakini anapeana story venye hao vijana walifanya haya mambo ingine. Niko na maswali mingi sana kwake na niko na maswali mingi sana kuhusiana na hiyo shule, na sijaona mtu anauliza hizo maswali. Niko na swali kama tano zenye nahitajika kujibiwa na Wakenya, tuulizane hizi maswali. Swali ya kwanza, wanasema ati hao vijana waliendesha hizo bus wakarudi wakatoa engine. We, hizo story ni story za jaba ama ni story za ukweli? Kulingana na mimi venye najua, bus engine yake si ka engine ka mchezo. Na engine uzito yenye iko na engine ya bus labda itolewe na hydraulic hapo kwa hiyo kitu, si watu wabebe na mikono zao, sababu hata ni nini mtabeba nayo? Ujue engine hainanga shape ya kubebwa, engine si ya box, unaona? Na engine si kaa jiwe ati ni ya box ama rectangle itabebwa, unaona? Engine inaenda kukaa kama sako hivi, lakini ni kisako kiovo. Kwa hivyo kitu kingine, engine ya hiyo bus, sababu ni engine ya lori, inakuanga na uzito mkubwa sana. Sasa swali yangu inakuja, niko na maswali mingi sana, mingi sana. Acha nianzie tu penye nitaanzia. Swali ya kwanza nataka tuulizane. Ni sawa, hawa vijana waliendesha hiyo bus, walitoa wapi kifunguo? Walitoa wapi hiyo kifunguo ya kuendesha hiyo bus? Na hata kama walikata waya, sababu wanaweza kusema basi walikata waya wakashikanisha hiyo nini kaguruma. Sababu basi inachanga imelokiwa steering ndio isitaniwe. Nani ali unlock hiyo steering? Kwa sababu kifunguo haikuwa. Kitu ingine, mliendesha bus, waliendesha bus aje? Eh? Waliendesha bus aje? Baadaye ikuwa moto wakarudi wakatoa engine. Kitu ya kwanza ukumbuke kama kuna mtu ana, kwa sababu mimi ni mtu nimeenda na nduthi ama nimekaa na gari, najua huwezi fungua engine ikiwa moto sababu itakuchoma. Kwa hivyo lazima ikuwe either walianzia kufungua wakarudi wakaendesha baadaye, ama walianzia kuendesha hawakufungua. Kitu kingine, walibeba hiyo engine wakapeleka wapi? Sababu hakuna mtu amesema kuna engine ililetwa kwake. Kulingana na mimi naona wanataka kuosha hiyo, walishaosha hiyo engine ya gari before. Sasa wanataka kuja kuflame hao vijana. I think hata vijana penye wako saa hii wenye wa hiyo shule najua wanajiuliza, "Ai, hakuna mahali tuliguza engine sisi," lakini hawawezi ongea sababu hawayuko pahali pamoja. Maybe washa achiliwa wakaenda nyumbani. Na ndio story waoshwe, na ndio story ifunikwe na media, na hao walimu. Kwa sababu first of all waliendesha, walitoa wapi bus za kunini, walitoa wapi kifunguo hiyo bus? Kitu ingine, kama walipata hiyo kifunguo ya bus, walitoa kifunguo ya bus nini spana za kufungua hiyo engine, unajua spana ni karibu toolbox mbili, sababu engine ya lori inakuanga, engine ya basi inakuanga kubwa sana, ni the same na ya lori. Walitoa wapi kifunguo, walitoa wapi spana za kufungua hiyo kitu yote, na wakarudi wakachukua. Kitu kingine, walikuwa wanafungua engine wapelekee nani? Sababu either lazima walikuwa na customer ama kulikuwa na customer already alikuwa mahali alikuwa anangojea hiyo engine. Kwa hivyo tuseme tu swali yenye nafaa kuulizwa ni walimu wenye wako hiyo shule, either principal ama bursar ama mwalimu mkubwa alikuwa ameshikania na hiyo story, sababu walifungua engine wakapelekea nani? Watoto wa shule, watoto wata hawajapata ID wanaenda kuuzia nani hiyo kitu? Swali ya tatu yenye niko nayo ni sawa, walienda huko kwa ofisi wakaiba pesa. Ulisikia lini, kutoka lini shule ilikuwa imeweka over 2 million cash? Wanafunzi wanalipanga pesa na M-Pesa. Wanalipanga na account. Kwa hivyo kama alipanga na account, 2 million nani alikuwa amelipa? Kwa hivyo tuseme tu ukweli, hiyo do principal na bursar walikuwa washaziosha. Sasa walikuwa wanatafuta story ya kublame ama story ya kuflame ndio hiyo story ionekane kama ni story cool serious. Watu waambie penye walipeleka pesa, wasitudanganye ni watoto walichukua. Kitu kingine, watoto kama waliingia huko hiyo kung'ang'ana, walikuwa wanafaa wararue hizo bahasha za pesa wakinyang'anyana. Hakuna thao hata ama 50 ama 100 imekatika iking'ang'aniwa na watoto. Hakuna. Kwani hiyo pesa walikuwa wanachukua wakiwa angalifu aje? Kwani walienda wakakaa kwa dining table wakakaa chini wakasema wagawane hii pesa 50-50 aje? Kitu kingine, unataka kusema hii mambo yote ilifanyika tu hiyo masaa kidogo hivyo? Eh? Hii masaa kidogo hivyo wanasema ni 4 hours ndio ilifanyika hiyo mambo.
Hiyo mambo yote ilifanyika na 4 hours. Kwani usiku ilikuwa mrefu aje? Kwani usiku ilikuwa wiki mzima? Kwa sababu kitu ya kwanza hutaniambia mpaka walienda sijui wakaraidi ng'ombe, sijui wakaidi hiyo ng'ombe. Kitu ingine hiyo ya kukamua ng'ombe inaweza aminiana nayo sababu kitu ingine sasa hata swali yenye niko nayo ni sawa walichukua ng'ombe. Sababu shule wanafunzi hawakubaliwi kukuwa na simu. Nani alikuwa na rekodi hizo video? Ehe, sio ndio swali lingine. Sababu hawakubaliwi kurekod. Haya, kitu ingine walitoa CCTV aje? CCTV ilitolewa na nani? Kwa hivyo hii tuseme story venye kulingana na mimi venye naona hii story ilikuwa ya walimu kadhaa au kuna watu insider, watu over 18 wako na hiyo biashara ya kutoa hata hiyo engine, hata kutoa hizo 2 million, waseme tu ilikuwa imesha, walikuwa washa misplace, ni watoto walikuwa wanataka kuwekelea, sababu mi siko sure venye watoto walienda wakavunja safe. Kitu kingine safe kama huna hiyo kufungua labda upasue na shoka, sababu sidhani kuna venye safe unaweza fungua tu hivyo. Kwa hivyo lazima utumie shoka na ni masaa mingi sana kuvunja hiyo lock. Kitu kingine, kwani hizo pesa walichukua ofisi ishaiweka lini 2 million? Hata kama ni pesa mingi ingekuwa imewekwa ni 100K peke yake. 2 million, watu waambie ukweli. Principal na bazaar watu waambie penye walipeleka pesa. Kwa sababu kwanza sana sana huyo alikuwa anaongelea hiyo story ya bus, mwenye alikuwa anasema hiyo ni roho ya bus. Huyo mtu kwanza anafaa kukuwa amewekwa ndani, sababu huyo mtu kuna story mingi anajulikana. Huyo anakaa tu first suspect, sababu ukisikiza stories zenye alikuwa anaongea mpaka akisema venye walichukua hiyo kagari kadogo wakaendesha, wakachukua hiyo gari kubwa sijui wakaendesha, kifunguo walipata wapi? Hiyo ndio swali yangu nauliza. Kitu kingine, hiyo watoto wakipika hizo mama mikorogo, zilikuwa mama mikorogo ama zilikuwa hizo hawa nani alikuwa na warecord? Sababu kuna hizo video walikuwa na rekodiwa. Hii story tuseme kitu kingine, hutaniambia watoto walipanga walikasirika tu wakaanza kufanya hizo mambo 4 hours peke yake wakafanya hizo madhara zote. Hapana, hapana. Na mimi niko sure kitu yenye ni watu wakubwa waliingiza wao watoto kwa hizo story ndio wafichililie story ya bus, kuiba injini ya bus. Hao watu wakubwa sana sana principal na bazaar wanafaa kukua wakituambia injini ya basi walipeleka wapi, sababu hao ndio wako na market. Mtoto wa shule sidhani anaweza kuja kukuzia injini. Kitu kingine, wacha kucheza engine ya hiyo nini bus. Mtu anaelewa hiyo inachukuliwa na hydraulic inaekelewa hapo juu. Kwa hivyo story ya kusema ati inawekelewa kwa lori na inaendwa nayo. Kwa hivyo watu waambie hiyo lori ilienda wapi. Kitu kingine CCTV walivunja ndio wasionekana hata walimu walishikania na watoto. Lazima walimu wengi ndio walikuwa washikania na hao watoto, ama walikuwa wameshapaka outsider wakuja wafungue hiyo engine na waende nayo. Kitu kingine hiyo bus kulingana na mimi inaonekana ni kama waliiba engine wakarudi wakaisukuma. Watu wakubwa walikuwa wametumwa wakaisukuma wakaipeleka hapo ndio inaonekana kama waliendesha. Hapo sidhani. Na hizo story zote, hizo video zote walirecord. Watu waambie nani alirecord. Kuna story mingi sana najiuliza na sijapata. Kitu kingine hiyo pesa, hutaniambia ati pesa ilikuwa imewekwa kwa bahasha na watoto walijua aje kulikuwa na pesa? Walijua aje? Tuseme tu kuna mtu mkubwa, kuna mwalimu alikuwa kwa hiyo shule na alijua hiyo mambo ilikuwa ina happen, na ndio hapana walipanga maandamano. Kama vile tu Gen Z walikuwa wanaandamana, magunsu wanatumwa, ndio innocent Gen Z wakishutiwa, maGen Z wekelewe. Na ndio kukiibiwa, goons wakiiba, Gen Z wasemekane ndio wanaiba, ndio maana kunashutiwa watu. Kwa hivyo hawa watu watoe wenye wanafanya hivi, sababu usitudanganye ni hawa watoto. Hawa watoto hawezi fanya hizo vitu, siko sure. Na hata kama watoto walikuwa, kuna watu wakubwa walihusika. Bazaar ama principal walihusika kwa hiyo story, ama insider wa mkubwa huko alihusika na hiyo story.